Ili tupate kumtukuza na kumuinua. Hatukae. Tumsifu Yesu Kristo. Ningeomba Mama Faith uje mbele uniweke kwa maombi.
Kwa kumheshimu Yesu, tusimame tupate maombi. Baba, katika jina la Yesu, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo kusema ni asante kwa wema wako Yesu, kwa ukuu wako mfalme wa ajabu. Umekuwa nasi tangia Jumapili hadi siku ya leo, Jumapili ya leo, mfalme wa ajabu. Tunakuinua, tunakupa sifa, maana unastahili Jehova. Baba, mtumishi wako na mkabidhi mikononi mwako, mfalme wa ajabu. Nenda Yesu kamtumie kama chombo jinsi upendavyo, mfalme wa ajabu. Kampe usemi uliotoka kwako Mungu ishe na kutawala. Takasa kinywa chake na Mungu na kaa lako la moto, mfalme wa ajabu. Atakaponena Yesu anena kupendeza, mfalme wa ajabu. Tunakwenda kumsikia neno lako likafanye nguvu katika miili yetu, Mungu ishe na kutawala. Shetani anayekuja na kutoa kichwa ndani yetu, Yesu tunamkemea katika jina la Yesu, akafanye kushindwa. Asante Mtakatifu, maana unaweza. Asante Yesu, naenda kutenda mapenzi yako Mungu ishe na kutawala. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Ujumbe wa leo sijui ni uweke kwamba na kwa kusanyiko. Msomaji wangu tatanguliza na maandiko kutoka kitabu cha Waefeso 2:20.
Jengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Tosha, tosha. Unajua huu mjengo umejengwa kutumia mawe. Haya mawe yalichongwa huko timboni, hayakuchongewa hapa. Kwa mfano, haya mawe yangechukuliwa mapande mapande yawekwe pale, mafundi wanajenga huko na huko, mawe yanachongwa, hiyo haingekuwa sawa. Kwa hivyo timbo ndio mawe yanachongewa kule, akishachongewa hapa, kazi ya fundi ni kuja kuyajenga, hawezi kuyachonga tena. Kazi ya fundi ni kujenga, aongeze ule mjengo ili upate kufanya kazi ambayo imepangiwa kufanya ule mjengo. Sasa sisi kama wateule tukiwa katika mataifa, tulikuwa huko timboni, tukachongwa, tukachongwa, tukachongwa. Tumechongwa tu kuchongwa kiuzuri, tumechongwa na matatizo ya dunia. Baada ya kuchongwa, tukaletwa hapa kwa kusanyiko la Yesu ili tupate kujengwa, tusimame. Anayetujenga ni mchungaji, ili tupate kudhibitika katika neno lake. Na ukija hapa sasa, kwa mfano wewe ni jiwe, wewe unachaguliwa, fundi anasema hili jiwe si zuri, ili alikuchonga vizuri, analiweka kando, maana litampotezea time ya kujenga, maana tunaenda na wakati. Tumepewa kipimo, labda tunaambiwa tujenge mawe 100, unakuta jiwe lingine si zuri, ile unaliweka kando, linapunguza hesabu na time. Kwa hivyo inabidi kule tulikotoka tuwe tumechongwa na shida za dunia. Tunapokuja hapa ni kuendeleza mnara wa Yesu, ambayo ndio huu tunasema tumejengwa kwa msingi wa mitume na manabii. Mitume na manabii walikuwaje? Situfate maagizo na mafundisho na mienendo yao. Ni kwa nini tumekuja hapa? Tunasema nimewacha vyote na mfuata Yesu, lakini uko kinyume na mapenzi ya Yesu. Mimi nilipokuja hapa nilikaa nikaangalia, nikajiwa na roho nyingine ya msisimuko, nikawa hata mtumishi akisema kitu nasema hapo mtumishi amesema vibaya hapo kwa roho yangu, lakini hapo hakufundisha vizuri. Sasa mimi nilikuwa najipa haki, najiona niko sawa, kumbe mimi ndio niko. Nilipokaa nikajiuliza, ile roho ilikuja, nikaomba, ikaniondokea. Saa hii Nimejua makosa yangu na nimejirekebisha pasipo kuambiwa na mtu yoyote. Hii kitu mimi imenichukiza sana, nikasema lazima niongee, kwa sababu kuna watumishi hapa niliwakuta wakiwa hapa, lakini hawabadiliki, hawabadiliki. Ndio nikasema hii topic yangu sijui itaita nabii mzee na nabii kijana, kwa sababu sisi tuliotangulia takana tuwapatie mfano mwema wale walioko nyuma yetu. Lakini unakuta mtu amechongwa kule na maisha, ameteseka, anataka kupata utulivu wa roho katika Yesu, lakini yule ambaye yuko hapa miaka nenda rudi anakuja anamvunja moyo, anarudi nyuma. Ni kwa nini sisi tuko hivi? Haifai. Hebu jiangalie ni wapi ambapo unaenda si sawa, ujirekebishe. Lakini mimi hata mtu akinikosea huwa namuhesabia kama mwanadamu, namuhesabia ya pili, ya tatu, naanza kupambana na yeye. Yesu anasema si kuja kuitangua Torati bali kuitimiliza. Sasa nyinyi, sisi imekuwa hii neema tunaichezea. Maana kuna mwalimu mmoja ama mwanafunzi mmoja alikuja kwa Yesu akamwambia, nifanye nini nipate uzima wa milele? Yesu alimrudisha kwa sheria. Kwa nini Yesu alimrudisha kwa sheria wakati anajua neema iko? Alimwambia, je, wazijua sheria? Sasa nyinyi mmepita sheria, mko katika neema, kumaanisha hizo sheria mnazijua. Kwa nini hamzitimizi? Hii neema itawabeba mpaka lini? Mnafanya vitu anyhow. Tuko na neema, tuko na neema. Paulo anasema basi tudumu katika udhambi kwa sababu neema imekuwa nyingi. Haiwezekani. Basi kuna jambo lingine la kukwaza sana katika kanisa, na hili jambo mimi sitetei, ninaongea yale mambo ambayo yanaweza kusambaratisha kanisa. Mimi nina changamoto zangu mimi binafsi na nyumba yangu, hizo ni za kwangu. Lakini tukija hapa jameni, ninaomba uje kwa kile kitu ambacho ulifata. Na nikisimama hapa mimi nina udhaifu wangu, lakini nataka mtu asinihukumu mimi ndio chanzo cha matatizo yake. Hiyo ndio nimekataa nikiwa katika kusanyiko hili la Yesu, kwa sababu tuseme wewe umekuja hapa unatafuta uzima wa milele. Tumesomewa katika Waefeso 2:20 kwamba tumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Mtumishi, nisomee hiyo ya Waefeso 4:11. Wewe ni mteule. 4:11.
Kuanzia mstari wa 11 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Tosha. Katika hii kusanyiko wewe ni nani? Kwa sababu Yesu anasema nyumbani mwa Baba yangu mna kazi nyingi, watenda kazi ndio wachache. Wewe umekuja kusambaratisha kusanyiko ama umekuja kujenga mwili wa Yesu? Kuna wakati roho ilikuja ikajiinua hapa. Nasema hivyo kwa sababu kuna watumishi hapa, mimi nikiwaangalia huwa nasikia raha sana kuwaona, kwa sababu wanajua natafuta nini. Kuna wakati roho iliingia, roho ya uzushi. Watu walimzushia mtumishi mambo mengi sana, na ule uzushi ulianza na mtu mmoja, lakini ukaja ukasambaa mpaka ukasambaratisha kusanyiko. Na huu uzushi ni kwa sababu ya tamaa za kibinadamu. Mimi nilipokuja hapa, kwanza Hata kabla mimi ni mtaifa, muulize yule mama, nilikuwa naheshimu watumishi wa Yesu sana, na nimewainua nikiwa mtaifa. Nilikuwa nawatafutia sehemu wanaabudu. Huyu mwenyewe nilimwelekeza kanisani, mimi mwenyewe siendi. Watoto wale nawapatia bahasha, naenda kwa mtumishi, mimi mwenyewe siendi. Niliwaheshimu sana. Sasa nashindwa kwa nini sisi tuko hapa hatuheshimu watumishi. Simaanishi mchungaji tu peke yake, namaanisha mtu aitwaye ndugu katika Yesu, mtumishi yoyote yule. Kwa nini sisi hatuwaheshimu? Ni nani ambaye anaweza kujisema mwenyewe, oh, mimi sijui, yaani anaweza kujidhalalisha yeye mwenyewe? Kama unaweza uje hapa siku moja ujidhalalishe vile ulivyo, na hiyo ni njia nzuri ya kutubu. Kile kinachokuuma ndani ukikitoa nje kitakuwa kimetoka na kitatoka kabisa, kuliko wewe kujifanya wewe ni mzuri, lakini ndani kuna kitu kinatokota. Sasa wewe umejengwa kwa msingi wa nani? Na umechaguliwa kama nani katika huo msingi uliojengwa kwao? Kwa misingi ya mitume na manabii umepewa huduma. Kwa nini usiende na hiyo huduma yako? Unaingilia huduma za wengine. Oh, hapa hakufanya vizuri. Pia kuna wakati hiyo roho ilikuja, nashukuru sana kwa maombi yenu. Ibada ilikuwa ikiendelea hapa, watu wanaimba ati leo hawakuimba vizuri. Kwa nini wewe usije ukaimba uimbe vizuri? Mwingine anasema hata leo hakukuwa na uwepo. Huo uwepo umeusababisha wewe, maana wewe ungelitakasa anga, ungetakasa anga na kukemea nguvu zote, uwepo ungekuwepo. Kwa hivyo lolote litakalotokea katika hili kusanyiko ni wewe ndio utakuwa umesababisha. Mimi nasema kwa sababu ni mambo nimepitia, lakini siku hizi kuwe na vyombo, kusiwe na vyombo, mimi nina raha tu. Lakini kama uko na hiyo roho ati leo kwanza kukashifu, jiangalie wapi wewe una udhaifu, usaidiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tusome kitabu cha Waibrania 11:36 mpaka 40.
Waibrania mlango wa 11 kuanzia mstari wa 36 hadi 40. Inasema, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Tosha, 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 tosha.
Walikuwa
Sasa hapa mitume kwa ile kazi ya Yesu walipata mateso mengi sana. Sisi tushukuru Yesu, hakuna mateso sisi tumepata bwana, hakuna. Sasa wewe kati ya wale ambao wanateseka kwa ajili ya jina la Yesu na wewe, hebu jiangalie wewe mwenyewe, jipime tu uzani, ni nani anaweza kwenda katika paradiso ya Yesu? Wewe hata sasa ukiambiwa ni kitu gani umemfanyia Yesu kikuqualify wewe uingie mbinguni ni nini? Kama si kuleta uzushi kanisani, kuchukia watu, mambo mengi ambayo mtumishi wa Yesu pale upenda kuongea, lakini kama ukiwa katika roho unaweza mpata. Mzee Tuti, hiyo Marko 7, unajisi ndio umejaa sana. Na mama yetu, si mama, msichana wa Yesu yule, anawakemea kama watoto wake, lakini hamsikii. Mimi nilikuwa naomba hivi, Wajidai, oh, sisi ni wateule, sisi si watu wa dini. Usidharau watu wa dini, tulitoka huko, wao ndo wamefanya mpaka tukafika hapa. Na nikisema hivi, mimi huwa najioji mwenyewe. Kuna yule mama watoto yule wa kijana wangu yule, tuseme sasa vile naongea vile mmeweza kuongea, mtu wa dini, kwa sababu yeye mwenyewe amejibleach na ni mweusi, ameweka rasta, huwa saa nyingine zinafika huku anazitoa anaziweka, lakini Yesu anamtumia. Akija hapa wakati wa kuabudu, kukiwa na tatizo, anaweza kwenda kwako akakwambia, wajua kuna shida hii na hii, na wewe ndio umesababisha tu. Yuko yuatumiwa. Kwa nini yeye yuatumiwa wakati ameweka marembo, wakati Yeremia 2:21 inaongea juu yake, na mbona Yesu anamtumia? Kitu chengine, nikiwa katika mataifa, mimi na kwa mataifa tulikuja tukakusana naye. Pole sana kama nitakwaza mtu. Alinichomea nguo zangu zote. Sasa nikaenda kwa mama mwingine pale, nikamwelezea mambo ya kimila. Akaniambia, we yule mama yule mkikaa naye we utakufa, kwa hivyo mpaka mpewe dawa ndio muendelee na yeye. Akanipa dawa za kienyeji, akasema hii dawa utakunwa, nyingine utaweka kwa mtungi anywe, nyingine utamwaga mwaga kwa nyumba. Yule mama alionyeshwa hiyo kitu kabla sijafanya, na nilipokifanya ndio akasema sasa wewe umefanya hii na hii na hii. Mimi nikaja juu, lakini ndani ya roho nikajua nimefanya, na ni mtu wa dini. Kwa hivyo mimi nawaambia tu kwa sababu tumejienua sana kujiona sisi tuko sawa sana kuliko wengine. Tuombe Mungu atushushe ili atuenue yeye mwenyewe, atuchonge vile anavyotaka yeye. Mimi napenda watoto wadogo, nikiona mtoto wa mama fulani wa mzee fulani vile anakuwa, huwa nasikia raha sana, nasema natamani mtoto wangu angekuwa hivi. Kwa nini mimi sikujua hii mapema pia watoto wangu wakuwa hivi? Lakini Mungu angalie ule mwisho, mwanzo anaangalia mwisho. Ndio maana mimi saa hii nafanya bidii ili watoto wangu wawe kama wa wale wenzangu. Na inafika mahali ambapo tunaambiwa wakati alikuwa ni anaitwa nani, mfalme fulani, alipokufa ndio Yosia, alipokufa ndio nani, Isaya alimwona Bwana. Aha, kumbe mwajua kila kitu. Basi kama wewe ni nani Yosia? Kama wewe ni Yosia katika hili kusanyiko, tutakuombea ufe kwa jina la Yesu, ili sisi tumuone Bwana, kwa sababu wakati umefika jameni, sio kucheza na hili neno. Na zamani ulikuwa kufa mwili, sasa utakufa roho. Mimi naposimama hapa kuna step nimechukua mbele, na nikipata mtu ananizuia mbele mbele huko, mimi napita naye. Sitaki mchezo saa hii katika neno. Wakati uliobaki ni wakati mchache sana. Jana ilikuwa ni juzi, nilikuwa kwanza mimi nilikuwa sina namna mali nitaenda, nikapigiwa simu tu juzi. Nilikuwa nalala tu kwa nyumba, nikapigiwa simu, nikaitwa kibarua mahali, nikafanya. Mtumishi mmoja, uzuri wangu mimi nilisema sitafuti kazi, Yesu mwenyewe unitafutia kazi. Napigiwa simu niende kazi. Basi akanipa klipu moja, ningeomba tu muisikize, kwa hapa nilireceive. Alafu Yesu,
Mpaka mama mmoja aitwa Mama Makao yuko mpaka sasa, tukang'ang'ania akanunulia suti.
kitu ambacho pastor anahubiri kila siku,
Yeye ndio mtu wa kwanza kununulia suti.
Na nguo machafu. You know Christians, they don't care about each other. Leo ukienda msikitini uingie tu wewe umevaa buibui, watakuangalia ni Mkikuyu, watakukumbatia, umetoka wapi, we ni nani? Lakini kanisani ni mchungaji ndo atasema salimia jirani yako. Hatusalimianiki mpaka mchungaji aseme salimia jirani yako. Ile love ya Kikristo imepotea, hakuna. Mimi nakwambia leo kuna msikitini ukienda wote wanajuana. Kanisani mtu anaweza kuja na njaa na azimie na akufe na hakuna mtu anajali. Hata kujuana hali hakuna, mpaka pasta aseme haya, salimia mwenzako. Tena uko jirani, muulize jina yake anaitwa nani, na wewe uone haya, unamuuliza tu jina yako na ni mwenzako na mumeokoka nyote na umjui.
It's too bad.
Very bad, love imepotea.
Tunafaa tubadilike.
So mimi Mama Mucha anaitwa Mama Makao mpaka leo, she's my partner in ministry, ndo akaninunulia suti, ndo nikaanza kuhubiri, nikarudi Garissa kuwa missionary Presbyterian.
Ukaachana na kazi
Nikasema mimi nataka kuwa missionary, nataka kufikia Wasomali haraka kushinda hata lugha ya shule. Ukitaka kujua lugha yote, hata leo nikitaka kujua Kikuyu huwa najua Kikuyu kukushinda. Hapa Zambezi nikasoma mwaka mzima, mimi nikamwambia mimi nataka bila kutoka
na sister zako, mlishai connect connect?
mpaka leo hatujawahi. Lakini mamangu aliuawa akiwa ameokoka. Tena mimi ndo nimemzika baharini. Kwetu ukikufa hauwezi zikwa kwenye ardhi, wanakutupa, tunakufunga na mawe.
Ulimzika lini?
Miaka kama 6 ama 7 iliyopita, I'm not very sure.
Ukarudi huko home?
Nikiwa huko
Kwani aliuliwa na kwa nini?
ameokoka, wakamkata na msumeno, ule msumeno wa umeme ndo alimkata nao wakamua. Dadangu amezikwa akiwa hai kwa sababu ya kuokoka.
Dada ule alikuwa anataka kichwa yako.
Huyo huyo mmoja alirudi akaokoka, na yeye akazikwa akiwa hai.
Ulifikiria
Sijamhubiria na sijui ameokokaje mimi. Unajua Somalia mara nyingi hatuhubiri, ni Mungu anafanya kazi yake. Unakuta huyu anasema Mungu amenitokea, huyu mwingine alikutana tu na Mkristo akapewa kitabu. Hivyo tunafanya silent kule kanisa tunaita underground. Nyinyi mna bahati hapo, unatembea na Biblia. Nenda leo Northeastern, tembea na Biblia. Hata si Somalia, Northeastern Wajir, enda utembee na Biblia basi uone kile mateso utapitia.
hata ukiwa.
Haya, mimi nilisikia hiyo nikatoka machozi tu nikalia, kwa sababu tumepewa neema. Biblia twatembea nazo, twadunda Wakristo twenda kanisani, wakati wengine hilo jina yule ni Mkristo hawataki hata kutambulikana. Alafu sisi hiyo neema tunaichezea, ndio tunakwaza nao watu wengine. Mtu kule Somalia anatamani karatasi tu ya Biblia hii aisome. Leo wewe umebeba kitabu kizima, ndio waja hapa wakwaza wenzako. Hiyo kitu mimi imeniuma sana, na mimi binafsi nimechukua hatua. Naomba Yesu, kama hii kweli hii madhabahu imejengwa kwa jina lake, mimi nitachukua hatua. Nipambane na hizo roho. Paulo anasema kuna watu wengine wanahitaji mwili uadhibiwe na roho zipone. Maana ili andiko lina support, tumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Ili kama Paulo aliadhibu mtu ili roho ipone, mimi kwa nini nisiadhibu? Lakini mpaka uwe umefikia hicho kiwango, mimi bado sahi. Ndio nataka nijijenge. Nataka nijijenge. Mtumishi wa Yesu, hebu tuende katika kitabu cha Tito 3:9 mpaka 10.
Tito 3 kuanzia mstari wa
9 mpaka 10.
9 mpaka 10 nasema, lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana. Mstari wa 10, mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae.
Tosha. Kukiwa na mtu mzushi, Kila siku anahubiriwa. Kuna andiko linasema, sijui ni Yeremia ngapi, Mungu anasema mimi huwa naamka asubuhi nije niwaambie maneno yangu, hamsikii. Mshawahi kuona Mungu akiamka ama akilala? Lakini ni watumishi wake anawatumia kuja kuwaeleza, hii sitaki, hii sipendi. Kila siku anawaeleza, hamtaki kusikia. Sasa basi anasema hivi, mtu kama huyo, maana hii andiko inaenda huku inarudi huku, wacha magugu na mbegu zikuwe pamoja, atakuja zikagua mwenyewe. Kama wewe ni mzushi kwa katika kusanyiko hili, tumeambiwa tujitenge na wewe. Wewe njoo fanya ibada yako hapa, uende zako. Mtu kama huyo, maandiko inaruhusu usimsalimie, usiongee naye, lakini usimzuie kuja kuabudu Yesu. Ukishajitenga naye, utaongea naye? Hii ni maandiko, na tunaambiwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Kwa hivyo mimi naomba mkiona mtu ni mzushi, muonye mara ya kwanza, ya pili asikii, mnatiliana signal, mzushi yule, unajitenga naye. Akija atajikuta yuko kwa kiti chake peke yake kule, maana ukikaa pale labda atakuomba akae kwa kiti chake pale, asikize neno, aende nyumbani. Wewe utajisikiaje wakati umekuja katika kusanyiko na uko peke yako? Utaona haya, na kama wewe ni wa kurudi nyuma, utakuja ukiri na utapokea toba na utaenda na wateule wenzako sawa sawa. Kitu ambacho kinavunja kusanyiko sana, mtumishi, upendo. Ukiwa na upendo kweli utamsengenya mwenzako. Mimi nimejifunza kitu, kama kuna tatizo hapa, mimi nampigia mtumishi simu direct, namuuliza mtumishi, mbona kuna hii na hii na hii, kuliko kwenda chemba, oh, wajua wajua wajua. Huo ndio uzushi sasa. Yule naye atatoka hapo aenda akaseme wa mwezi wa mwezi. Wewe umemwambia wajua, yeye anaenda kusema wa mwezi, aenda kusema nyota, alafu inakuja inakuwa sasa mwezi na nyota wamelisujudia, wameabudu Mungu hapana. Wewe ukisikia kitu, kuna watumishi hapa, nenda kwao, si kusengenya, kwa sababu hata maandiko, kuna wakati Yesu aliongea na wanafunzi wake juu ya Yohana, baada ya Yohana kuwatuma wanafunzi wa Yesu kwa Yesu. Wale wanafunzi walipotoka, Yesu akaongea juu ya Yohana. Aliongea wakiwa wengi pamoja, hakuongea wakiwa wawili. Kwa hivyo katika kusanyiko mkiwa kama watu watano wa sita, mwaongea kuhusu kanisa, hiyo ni sawa, si masengenyo. Lakini wakati mnakuwa watu wawili, hiyo haistahili. Mimi singependa, ninaongea hivi kwa sababu nataka tupige step. Mwaka ujao tukijaliwa uzima, tunaambiwa kuna vitu vingi vya sirini, si tuvione hizo vitu eh? Saa nyingine sheria inakuwa nzuri, maana sheria waambiwa tu ukifanya hivi utapata hivi, lakini kuna mambo mengine ya rohoni yanakuwa magumu. Kwa nini tusijifanye tu wajinga tupate? Maana uzima tumeambiwa tuutafute uzima na hivi vingine vitatupata. Kwa nini hizi vitu hazitupati na tushapata uzima? Na hiyo tunadhibitisha tukijipima kwa mizani, tuko na uzima kwa sababu hatumezi dawa. Na mwingine akikosa na ugonjwa unazidi kabisa, unazidi, inabidi ameze, lakini sisi tunakauka hivyo hivyo na tunapona. Kina mama wetu wanazaa bure. Kuna mama mwingine pale alienda Warabuni kwa mzee wake, alikuwa hana mtoto, akazaa mtoto wa kwanza operation. Huko operation ni kama kutibu malaria, ni kama bure Saudi Arabia. Wa pili operation, wa tatu akapata mimba, akaja akazalia huko. Akaja hapa Jocham wakamwambia 500,000. Akaenda hospitali nyingine akaambiwa 300,000. 300,000 hizo hiyo kipato utafanyia nini? Na yule yanunua nazo mtoto. Kwa hiyo tunaangalia kwamba uzima tumeanza kuuonja tukiwapa duniani.
Thibitisha. Lakini sasa tunaambiwa hakuna kinyonge kitaingia huko. Hiyo ndio tatizo, kwa sababu tunajua ukweli lakini hatuutendi. Tujaribu tu, tukiambiwa hii ni mbaya, tuachane nayo, hii haifai. Kama huwezi, njoo hapa mbele useme jamani, mimi niko mdhaifu upande huu na huu na huu na huu na huu. Tusimame kama kanisa tuombe kwa ajili ya hilo jambo, na litaisha. Mkiwa katika hizo dini mnasema mtu alikuwa anakuja na tubu hadharani tu, mimi nimefanya hivi na hivi na hivi, naomba Mungu anisamee, na hiyo dhambi inaisha. Kama sisi tuliongea juu ya mtumishi na mtumishi tulitubu hapo mbele, na hiyo kitu ikatoweka, maana tulijiaibisha, kile kilicho ndani yetu tulikiaibisha ili Yesu ainuliwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tusome waraka wa Petro 2:1-2.
Waraka wa Petro 2 mlango wa kwanza,
Mlango wa pili.
mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako waalimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia.
Tosha hapo mtumishi. Umesikia kuliondokea nyakati hizo na bado kutaondokewa. Hapo mmehatarishwa kwamba kunaweza ondokea. Kwa hivyo wewe usitake kuwa mmoja wa wale ambao wataleta uzushi. Naambia wale walioleta uzushi mwisho wao ilikuwa ni uharibifu. Wewe utapiga mbio vizuri, alafu dakika ya mwisho uende ukapoteze yale yote ambayo ulikuwa ukitafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Mimi naomba hata unaambiwa kama uko na dawa na mwenzako, haistahili umshtaki kwa watu wa mataifa. Kama niko na shida na ndugu fulani, nenda kwa ndugu, ita ndugu wa kwanza, mwende kwake mkaongee naye. Kama hasikii, ita wa pili, kama hasikii, ita wa tatu, kama hasikii, mwache, mchukulie kama mtu wa mataifa. Kwani mafarakano yanatokea wapi kati yetu? Mimi nikiangalia wazee mimi nawapenda sana, lakini kwa kina mama kuna tatizo. Lakini hata hivyo nitawashukuru, mlituombea wakati mwingine mkatuinua, lakini huwa sana sana kina mama ni wadhaifu, na pia hatuwezi kuendelea pasipo nyinyi. Sasa tufanyeje? Kama maombi hayatoshi tuongeze nini? Lutu anamwambia mke wake twende, kuna uharibifu huku, twende. Hasikii. Hebu tusome Warumi 16.
Kitabu ni cha Warumi mlango wa 16 mstari ni wa 17. Nasema, ndugu zangu na wasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliyojifunza, mkajiepushe nao.
Maandiko yanasema tujiepalia.
Tuangalie wale wanaoleta fitina na mambo ya kukwaza. Wazee tukae macho, tuangalie ni kina nani wanaleta fitina katika kusanyiko letu na mambo ya kukwaza. Tukishawajua tutawaonya, hawasikii, tutajiepusha nao kwa jina la Yesu. Mimi mwenyewe nachukia nikiambia mtoto wangu kitu mara mbili asikii, nasikia kumpiga. Sasa nyinyi, mtumishi, mchungaji anasikiaje wakati kila siku anarudia jambo moja? Na yeye ndio huwa anatuombea, na yeye ndio tuambiwa ni kama atachukua hesabu ya matendo yetu. Yeye anasikiaje? Na yule akihuzunika, hakuna kitu kitaendelea hapa. Kwa hivyo tutii na tusikie yale maonyo mtumishi yoyote anayesimama hapa mbele kutuambia. Mchungaji bado tunafanya kazi yake ngumu sana, haiwezi endelea. Wewe utaruka vipi? Utapandaje juu ya ghorofa ya 6 pasipo kwenda na lift ama kutembea? Hiyo itakuwa ni miujiza, na vitu zingine haziendi na miujiza, takana ziende practical, kwa sababu mwendo wa kwenda Kanaani ulikuwa ni mfupi sana. Lakini kwa nini Yesu alifanya mrefu? Kuna kitu alikuwa anawafundisha. Yeye mwenyewe anasema nitawaondoa hawa watu pole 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 pole. Lakini sasa kila kitu kina wakati. Hata kama ni pole pole, kuna time limit. Ndio mimi nasema haiwezekani kwamba umemaliza hapa miaka 3 na bado unahubiri mahubiri mengine. Mimi kuna mahubiri yakihubiriwa hapa nasema hii ya mahubiri ya leo haya si yangu, kuna mwingine ameguswa. Ni kwa sababu nishayakula nikachuja, nimeyahifadhi, sio kwamba hainifai, nafanya tu revision. Je, kweli nimeenda sawa hapo? Kuna wapi nilikosea? Lakini sio kwamba kila ubiri likihubiriwa limekulenga, kila ubiri, hiyo haifai watumishi. Mambo ya kukwaza, ya kuvunja moyo. Tumsifu Yesu. Mimi mwenyewe nilikwazwa nikavunjwa moyo, nilikuwa sijasimama, nikiwa tu ndio naenda kanisani na furahia wokovu, mtu akanikwaza kanisani nikatoka. Lakini namshukuru Yesu amenipigania nikarudi. Sasa wewe kuja na vikwazo vyako, wewe utatoka wewe sasa. Mimi sitoki. Utatoka wewe. Wale wafanyao fitina, kama itabidi basi turudi kwa Torati, maana Torati asili yake ni ya rohoni. Hebu tusome andiko ya, hebu tusome
Mtumishi, kidogo kuna jambo umelitaja hapo liko katika Waibrania 13:17.
Waibrania 13:17, soma.
Ibrania 13:17 inasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Amina. Sasa usipotii mtu yoyote aliyo mbele yake, unatarajia nini wewe? Si ni uharibifu? Hata kama yuko na udhaifu, huo ni wake na Yesu wake, huo haukuhusu. Wewe angalia lile linalokuhusu. Tumsifu Yesu Kristo. Msomee Hesabu 32:20 hadi 23.
Kitabu ni cha Hesabu
32.
32 kuanzia 20 hadi 23. Inasema, basi Musa akawaambia, kama mtafanya jambo hili, kama mtajivika silaha ili kutangulia mbele ya Bwana mwende vitani, tena kama kila mume wa kwenu mwenye kuchukua silaha atavuka Yordani mbele ya Bwana, hata atakapokuwa amekwisha watoa adui zake mbele yake. 22. Na hiyo nchi kushindwa mbele za Bwana, ndipo baadaye mtarudi, nanyi mtakuwa hamna hatia mbele za Bwana wala kwa Israeli, na nchi hii itakuwa milki yenu mbele za Bwana. 23. Lakini kama hamtaki kufanya neno hilo, ninyi mmefanya dhambi mbele za Bwana, nanyi jueni ya kwamba hiyo dhambi yenu itawapata hapana budi.
Amina. Tumevikwa silaha na nini na chepeo za rohoni. Sasa wewe silaha yako ni ipi? Maana tuko vitani, tuambiwa vita vyetu si vya mwili na nyama, bali vya roho. Tumevika silaha. Silaha ziko pale, maandiko yako wazi, silaha tuko nazo. Sasa wewe umetoka kule kwako, umekuja hapa, umekuja kuongezwa nguvu ya kupigana zile vita, lakini zile silaha ulizobeba haziwezi kwenda vitani, na Mungu amesema ni lazima uende vitani, la sivyo hiyo dhambi itakuwa wewe. Wakati umebeba hizi silaha za ibilisi, uzushi, fitina, hutashinda hizo vita. Na unaambiwa usiposhinda, mstari wa ngapi? Wa 23, wa 23, lakini kama hamtaki kufanya neno hilo, nyinyi mmefanya dhambi mbele za Bwana. Ikiwa uko hapa umepewa silaha za Roho Mtakatifu na ndani yake umepewa silaha zingine ambazo zinatoka kwa yule baba mwingine, basi hizo vita usiposhinda, kwa sababu Yesu yeye mwenyewe amesema tu tujitakase, twende mbele zake, yeye mwenyewe atatupigania. Sasa wewe usiposhinda, hiyo dhambi inarudi kwako, kwa sababu kulikuwa na madhumuni ya kushinda zile vita ili jina la Yesu lifanye nini? Litukuzwe. Kwa hivyo wakati mnashindwa, jina la Yesu linafanya nini? Hata Musa, kuna mahali imeandikwa Yesu alikuwa anataka kuharibu kabisa wale wana wa Israeli. Musa akaambia, basi kwa sababu ya jina lako lisitukanwe, hawa watu wa mataifa watasema nini? Watasema Mungu aliwachukua akawaleta jangwani kuja kuangamiza, ndio maana wameshindwa. Sasa kwa sababu hiyo Mungu akasema waache waendelee na safari. Kwa maanisha wewe uko hapa kwa sababu umejiita mteule. Uko hapa tu unaendelea kwa sababu umejiita mteule na uko na wateule, ndio maana umewachwa unaendelea. Lakini usipotubu utakufa katika dhambi yako. Kuna kitabu cha Waefeso kinasema, nanyi mlikuwa wafu katika dhambi yenu, lakini mlifufuliwa. Ingawaje uko hai, lakini ulikufa kitambo, wangoja kuzikwa tu mwili, lakini roho yako ilikufa. Sasa tusiwe watu ambao roho zetu zimekufa bana, na tunaua wengine pia. Maana mtu akifikiria wajua wanasikia vibaya sana. Mtu anasema kama wokovu ni huu, kama uteule ni huu, hiyo inaleta picha mbaya sana. Sasa mchungaji kazi yake ni kulea kondoo, anajaribu vile iwezekanavyo, Lakini watu wengine wanafurahia wakija kuchekesha hapa, wanacheka, wametoka wamefurahi. Wafurahi nini na unaenda jana? Bala ukisikia neno ambalo limekugusa ulie, ulie sana, utoke hapo umehuzunika, umesikika, wewe wafurahi. Lakini mchungaji, hiyo ndio kazi yake, maana pia yeye asipokukuza polepole anakuangalia, asipokukuza yeye pia atakuwa si mchungaji mwema, maana anataka ukue, udhibitike katika neno, ndio uendelee na safari ya wokovu. Lakini wewe umechukulia ni kama kawaida tu, kawaida tu, kawaida tu. Kuna mwinjilisti nampenda leo akuja, huwa yuko hapa na ni mwimbaji, mtu ambaye na mtumishi huyu wazuri sana wakukemea na mama pale. Ningependa, nilikuwa napenda kila wiki watu wanashambuliwa, kila yule atakayekasirika aende, akienda kule na kule achapwe tena arudi. Kwa jina la Yesu. Naomba tu neema ishuke na mama, kina mama roho ienuke. Wakati wa maabudu mtu anakuja anaambiwa wewe umefanya hivi na hivi na hivi, hicho kipawa kiko wapi? Maana hizo za kina mama. Anakuja anashika mzee anakuambia tu wewe umefanya hivi na hivi na hivi mbele ya watu, ili at least tuendelee mbele bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Naomba Yesu ainue hivyo vipawa. Tusome Torati 17:10.
17 mstari wa 10 nasema, nawe fanya sawasawa na hukumu watakayokuonyesha mahali hapo atakapochagua Bwana. Nawe tunza kufanya kwa mfano wa yote watakayokufunza. 11. Kwa mfano wa sheria watakayokufunza na kwa mfano wa hukumu watakayokuambia, fanya vivyo. Usigeuke katika hukumu watakayokuonyesha, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto. 12. Na mtu afanyaye kwa kujikinai kwa kutomsikiza kuhani asimamaye hapo kwa kumtumikia Bwana Mungu wako au mwamuzi, na afe mtu huyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu maandiko inasema kama hutamsikiliza mtumishi aliye mbele yako. Na hapa ndio Yesu amechagua kwa kusanyiko lake, huyo mtu afe. Sasa mimi sitaki kufa bwana, na sitakubali ndugu yangu afe. Kwa hivyo mimi nazidi kusema, tukiwa mtu ni mzushi hapa, mtu ni mzushi mpitini, hataki kusikiza mambo ya mtumishi, basi mi naona hii si sehemu yake, haimfai. Lakini wacha tuende na neema, tuone mahali Yesu atatufikisha. Maana mimi target yangu iko katika Matendo ya Mitume 13:11. Nilikuwa naomba roho ishuke, watu kama hao tuadhibu. Ni maandiko hayo. Tunaomba wanakabidhiwa shetani kama vile Paulo alifanya, waende wakule kichapo huko nje, wakimbilie hapa. Ndio wasarenda, hapa pasta, nimekubali. Ah, mchungaji, nimekubali sasa. Ndio sasa tena waombe vizuri, wawe watu wazuri, ili mwili uchapwe, roho ipone. Kama Anania na Safira, wale watu sijui kama unaweza adhibiwa mara mbili, ukiadhibiwa duniani hapa tena mbinguni, hiyo sijui. Walificha pesa ambazo wao wenyewe walikuwa wameahidi kwamba atatoa kwa kazi ya Yesu, lakini wakadanganya. Hiyo si ni adhabu? Kwa nini unadanganya roho? Wakafa. Hizo pesa hawakuziona na zikatumika hivyo hivyo zile walikuwa wameleta, lakini wao Wakafa. Sasa mwataka roho kama hiyo? Huo uwezo watumishi wako nao, lakini sasa hii neema ndio inasaidia. Ikiwa tumejengwa kwa hiyo misingi, kwa nini tusifanye? Ukishazeeka unakuwa nabii mzee yule wa kuvunja watu mioyo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini katika yote hii mambo ya kutubu, hata mimi ingawaje iko, lakini inafikia mahali bana, hapana, inazidi kiwango. Ndio maana mtumishi wa Yesu bana, nikija nikifanya makosa nitakuja nitubu mbele ya watu ili mjue kinachonisumbua ni nini hasa. Hii huwa natubu kila siku, mnisaidie, kwa sababu haiwezekani kuwa kila siku natubu natubu natubu. Sasa ili niaibishe, maana Paulo anasema nipendalo kulifanya silifanya, nisilolipenda ndo nalifanya, kwa sababu ya dhambi ile inakaa ndani yangu. Basi nitakuja hapa niseme mimi niko na udhaifu mbele ya kanisa. Huyo ni shetani namwaibisha, si mimi. Niko na udhaifu huu na huu na huu, naomba Bwana mnisaidie kwa maombi upate kuniondokea, at least nipumzike kutubu kila siku. Tumalize na kitabu cha Walawi 5:4 hadi 6.
Ya Walawi.
Mlango
5 mstari wa 4.
wa 5 kuanzia mstari wa 4 inasema, au kama mtu
Akijiapisha.
akijiapisha kwa kutamka haraka kwa midomo yake kutenda uovu au kutenda mema, neno lolote mtu atakalolitamka kwa kiapo pasipo kufikiri, na neno hilo likimfichamania, hapo atakapolijua, ndipo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo. Mstari wa 5. Kisha itakuwa hapo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo, ndipo atakapoliungama jambo hilo alilolikosa.
Tosha tosha. Naweza kutamka kwa haraka kitu pa. Kuna watu wengine wanasema mimi ikiwa ndoa hiyo mimi sitaolewa. Tayari umeenda kinyume na Yesu aliyeweka ndoa watu waoane wazae. Wewe wafikiria utaolewa? Tayari ushajifungia. Umetamka neno ambalo haliendi sawasawa na maandiko ya Biblia, umejifungia. Sasa ukishajua nilitamka vibaya, unaambiwa urudi utubie yale ambayo kuungama dhambi. Ungame dhambi ulioise kwa kuongea kwa haraka pasipo kufikiri. Kwa hivyo mimi naona vitu kama hivyo ndio unaweza, basi hiyo pia unatubutua kwa kuna mambo huwa tunaongea pasipo kujua ama pasipo kufikiria kwa haraka. Mambo kama haya madogo madogo labda ndio unaweza, lakini kuna mambo mengine ambayo kweli unaona tu, unaona haya haistahili mtu kama huyu kuongea katika wokovu wake, huyu haistahili kuongea huyu. Sasa kitu kama hiyo utatubia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa ni maneno gani wewe uliongea kabla? Na wajua kila neno uliloliongea hesabu yake inawekwa. Na kama wewe hujalifuta lile neno uliloliongea, basi halijafutika mpaka ulikiri na mdomo wako kwamba niliongea jambo fulani ambalo halifai, Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Niliongea kwa haraka kwa kutofikiri, Yesu nisamehe. Niliongea kwamba sijui fulani ni mchawi, sijui ulimpima na geji gani ukajua ni mchawi, Yesu nisamehe. Manake kuna mahali tu Yaani neno lolote utakaloliongea hesabu yako imeandikwa, alafu inaanza kupima ni hesabu gani ya maneno uliongea, ya kujenga, ya kubomoa. Hata hilo mpaka uliondoe. Sasa ningependa tu, nimefikia hapo, kama kuna mahali uliongea kwa kutofikiri, kwa kuongea kwa haraka, ulimi wako litamka. Maana usipolirudisha lile jambo litastiki kwa maisha yako na litakutatiza. Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa basi Mama Page njoo tuongoze kwa maombi, tukiri yale tuliongea pasipo kujua, tuliongea kwa haraka pasipo kufikiri, ili Yesu atusamehe.
Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima? Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mshindane, mbona mikono tainua? Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa hao. Vaa silaha za imani, rejea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa sugu. Oh, acha waongee, acha waseme seme, ila yuko Mungu wa kuwaziba midomo. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye